Heri na happy new year mpenzi mtazamaji, karibu kwenye mwaka mpya wa 2023. Jina langu ni Frank Otieno na hiki ni kipindi cha Dau la Elimu, ambapo hii leo basi nakuletea kipindi hiki nikiwa jijini Kisumu katika taasisi ya African Talent Campus. Hii leo ambapo tutakuwa tunachangamkia maswala mbalimbali kuhusiana na jinsi ambavyo ya kutambua talanta ya mtoto. Kwa hivyo tutakuwa naye Profesa Humphrey Obora ambaye ni mshikadau katika masuala ya elimu na talanta. Kwa hivyo atakuwa anatupeleka hapa na pale ili atueleze kwamba je, mambo ni namna gani katika swala hili nzima ambapo Wakenya wamechangamkia mfumo wa elimu ya CBC. Karibu.
Bwana Frank, sasa tumefika mahali inaitwa Joy Institute of Beauty and Human Therapy ambayo ina deal na mambo ya urembo, na hawa wanafunzi wanasomea mambo ya urembo, beauty products, kurembesha wanaume na wanawake na kadhalika. So kwa masomo yao wanasoma cosmetology, wanasoma hairdressing, beauty products, marketing, linkages na kadhalika. Kuanzia hapa ilianzwa kwa sababu ya wale wanaitwa teen mothers ambayo walikuwa wasichana wamezaa wakiwa wadogo, na tulianza kuwa promote ili wapate number one, masomo na ujuzi, alafu wanaweza pata kazi. Wengine wakimaliza wanaweza jifungulia saluni yao wenyewe wajifanyie hiyo biashara. Ndio sababu tumefungua hapa, na hii ni moja vitu zile tumeweka kwenye talent based learning ya wale wanajua mambo ya beauty na beauty products. One of the products ambayo unaweza kujua kama dunia siku hizi watu wanaangalia sana mambo ya urembo na mambo ya afya, na mostly kwenye afya unapata wasichana wana deal na skin care, wana deal na body shapes and body models. So unajua wakitoka hapa ndio wanaingia mambo ya clothing, catwalks and finally wana represent Kenya kwenye mambo ya kudeal na fashions, kudeal na beauty products. So sio kusoma ya saluni ya kutambo ya kushuka mtu nywele peke yake. Siku hizi ni is big industry, na hiyo ndio prepare watu wetu hata wakiwa hapa Kisumu wafanye at international level. Hiyo ndio kazi tunajaribu kufanya hapa, na wakimaliza na mtu ametoa product yake, mtu amemaliza certain products, tuna generate what are known as learning credits ya wanafunzi, and those credits tuna transfer kwa universities ambayo some of their big universities like Ivy League universities wanawapatia degree wakiwa hapa, so that mwanafunzi according to vile amefanya kazi anaweza pata shahada ya degree ama zaidi kulingana na mahali amefikia.
Basi tunajiunga na mwalimu ambaye anahusika na hawa wasichana ambao wanajishughulisha na mambo ya ulimbwende, urembo na ususi katika kuwapa sura nzuri wa Kenya ambao wangependa kuonekana warembo na watanashati. Dada, jina lako nani?
Naitwa Jacqueline Ouko.
Jacqueline, tuelezee kwamba hapa wewe unafanya nini na hawa wasichana?
Mimi ndio mwalimu wao wasichana wako hapa. Hapa wanajifunza mambo mengi kama kusuka nywele, wanajua kurembesha watu, wanajua kupaka makucha, uso, wanaweza kufanyisha uso ikuwe treatment ya uso, wanaweza kufanya manicure, pedicure, wanafanya zote hapa, hata kunyoa nywele. Wanaume pia hatujawacha nje, wote wako hapa, wanakuja wanasafishwa mandevu, wanafanyiwa massage ile ya saluni ya siku hizi. So hapa kwetu tunafanya vitu mingi, yeah.
Kwa hivyo sasa nataka utueleze kwamba labda vile vyombo naviona pale, vile vifaa ni vya aina. Kwa mfano tuanzie hapa, hiki kifaa cha nini na kadhalika.
Hii kifaa inatumika kama tuseme mtu amewekewa kemikali kwa kichwa, anawekewa hapa kwa hii inaitwa dryer kwa kimombo, inaitwa dryer. So saa zile umewekewa kemikali kwa kichwa, unaingizwa hapo ndani ndio itoke ikiwa nyororo kabisa. Yeah.
Pale naona kuna
Hapa tuko na kiti ya kuosha kichwa, unaona vile iko sawa. Sa ukikaa hapa unasikia umerelax kabisa, wanakuosha nywele vizuri, wao wasichana wangu. Saa ukitoka hapa nywele iko vizuri, huja strain sana kukaa hapa ile wakati unaoshewa nywele. So hapa wakikuja, unachukua doli kama hii, unaanza vile utasonga nywele, kama ni rastas zile za peas, kama ni kusuka hivi hizi lines. So utapata wakiwa hapa wako, kila mtu ako busy. Unaweza pata mtu ako na hii anajifunza, mwingine anaosha mwingine nywele, mwingine anafanya rasta. So hapa wote wakikuja wako busy juu hiyo ndio main agenda, wanataka wajue kusuka at the end of the day.
Kwa majina naitwa Joy Eva Kwinokumu. Mimi ni mwanafunzi hapa. Nilijua hii shule kutoka mtandao. Niliona jinsi ambavyo wanafunzi kutoka hii shule wanafunzwa, na hii shule nimeona kama ni bora zaidi, ndio maana nilichagua hii shule na naona nimeendelea kimasomo. Mi pia naweza kuwa mwalimu kwa wengine. Naam.
Kwa hivyo tayari umeshajifunza mbinu mbalimbali za kusuka na kurembesha wasichana.
Naam.
Kwa mfano, tuelezee baadhi ya hairstyles ambazo unazijua ambazo ungependa kuwapa wateja wako.
Najua kusonga rastas, najua kusonga mlazo ile ya kulala, najua kublow dry nywele, najua kufanya manicure, pedicure na kunyoa ndio naanza kujuajua kidogo.
You can carry one.
Hizi ni
Ni ala za muziki hizi.
ya muziki ya awali, traditional musical equipment ambayo zimekuwa ikitumiwa. Kama mnafahamu, kuna Mjapanese mmoja alikuwa anaitwa Nyango. So group yake tuna establish hapa studio ya local music, ili vijana wengi wanafikiria muziki ni kama kupigia muziki ya Amerika na kadhalika, lakini muziki inaweza kuwa hata local na sio lazima uchukue equipment ambayo ni ya bei ya juu zaidi. You can also get local equipment. Na tena tuta introduce kwenye technology wale vijana ambayo wanaweza wasaidia kutengeneza hizi ma equipment ili vijana wawe wanacheza hata local music. Tusisahau kimila yetu, utamaduni yetu, and tunataka vijana wajue ya kwamba hata local music iko na pesa yake. Asante sana. So tutakuwa na studio mbili, ya studio ya modern studios and a traditional studio.
Hey.
Yes.
Wow.
All types of music. Asante sana.
This one is called what in Kijaluo?
It's called Nyatiti.
Hii nyatiti ndio?
Nyatiti.
Bwana Kokoth. Alikuwa anaimba hii. Bwana Lelo.
This is special mixed between old batteries and some special rocks in Kakamega. So this thing can light for 30 days without stopping. Yes.
Inatumia
Inatumia hii ni special solar.
special solar.
So now, around this village, everybody is using this.
So kitambo tulikuwa tunatumia hii, ilikuwa chimney.
You can na paraffin.
Ilikuwa kitambo
Tunatoa hii tuna replace. So tunaenda kwa villages tunarokota hizi vitu because ni kitu wamezoea. So wanatumia uzuri yake ile ya paraffin, kama kuna upepo, kama kuna mvua, maneno yako kwisha. Lakini hii iwe ni upepo, iwe ni mvua, na tena is portable.
Haina shida.
Unatembea nayo, unaenda mahali popote unataka. So ndio tunaletea small technology, but now tuta improve. Kama hii iliimproviwa ikakuwa hii, so vijana naonyesha you don't need to start very high. Unaanza pole pole ukilewa technology and then you improve. So tunaonyesha bado sio lazima tutumie hii, we can now make better framing. So watakuja na framing mpya. Kuna wale wa teknolojia kuleta tu frame, utaona mashini pale juu ya kutengeneza fabrication, ili vijana waelewe you can grow things ambayo mahali huko sio lazima uende import from China.
So hii ni suluhisho kubwa sana kwa hii village kwa hapa. Suluhisho sana. Watu wengi wanatumia kila sasa siku hizi watu wanatuletea hizi au wenyewe. Hii ni yangu, nitengenezee. 300 peke yake. Unaenda na taa, unakaa nayo mwezi mzima haijazima.
Unalipa 300.
Unalipa 300. Alafu recharging tu tunawaconnectia pale, recharging battery. Ile wanaweka kwa jua, wanacharge huko peke yao. Na watu wanaendelea kwa village.
Hey, Professor, this is good. Ah, kabisa.
So hizi ndio vitu tunaitanga talent based learning, ambaye first tunapima mtu, tunahakikisha anajua hiyo ni line yake. Akishapata hiyo ni line yake, sasa mtu hao vijana wana hata tusumbuani nao. Unakuta saa moja mtu ameingia hapa anatoka jioni late because anataka kufikisha kiwango fulani. So hii ya masomo ya kawaida mtu amesukumwa kama ng'ombe, alafu anaona anasumbuliwa, alafu ana organize riot because sio yeye. Lakini kitu natural you hata usukumwi, unajikuta umefanya peke yako. Wanaendelea na hizi vitu hata nyumbani wanaendelea kutengeneza.
Ile masomo ya kawaida ya darasani unakuta unasukumwa, oh.
Sisi hapa masomo yetu sasa, wakimaliza hapa, kile umeproduce ndio tuna evaluate, hiyo ndio mtihani. Sisi hatuna mtihani ya kuandika kwa karatasi. Tumekupatia task, ukimaliza each task has its value, na hiyo value inaitwa credit value. Credit zako zikifika 150 unapewa degree, ikifika 220 masters degree, 300 PhD, 84 credits graduate diploma. So hatusomi na ile ya kuandika makaratasi, tunasoma according to talanta yako ambayo tumegundua na umeifikisha wapi. Na tena mnaweza soma kwa group, na tena kuna zile unafanya kwa individual.
Kwa majina naitwa Martin Olo. Mimi ni msimamizi katika idara ya Fab Lab Winam ambayo ni idara inasaidia vijana kuhakikisha ya kuwa mawazo ama ideas zenye wako nazo wanaweza badilishwa kwa action. Kwa kutengeneza kitu tunaita kwa Kiingereza prototyping. So kwa prototyping tunatumia mashini tofauti tofauti kama 3D printing. Hii ni aina yake ya teknolojia ambayo inasaidia kutengeneza vitu ikitumia plastic. So kwa mfano kwa sasa chenye unaona kwa mkono ni kile ambacho tumesaidia kutengeneza a spare part ya smart lock ya kampuni nyingine. Walikuwa wamenunua smart locks hizi zenye zinatumia card kuswipe, lakini part yake kama hii ilivunjika na most of hizo locks zinavunjika hivyo. Sasa walitafuta hizi popote mpaka China, lakini hawangeweza kupata, wakakuja kwetu, tumedesign, tumeprint and sasa lock zao zote zinafanya kazi. Sasa hiyo ndio kazi tunafanya kwa hii, yeah.
Kwa hivyo sasa hapa mimi sijui kinachoendelea hapa hivi. Hii ni nini sasa? Naona tu mashine.
Sasa hii mashini inaitwa 3D printer. Ni mashini yenye inaelewa, inaweza soma information kutoka kwa kompyuta alafu ina translate. Sasa hapa tukishafanya designing kwa kompyuta alafu tunaleta hapo, ukiangalia pale kando unaona SD card ndio tunaitumia kutoa information from huko, alafu tukishaleta hapa alafu inaweza print. Kwa sasa nina print firimbi. Sasa mwishowe tukishamaliza utaona vile ile firimbi imetoka vizuri na inafanya kazi kama firimbi. Hata hizi part zote zenye unaona hapa zimekuwa designed alafu printed. So basically inatusaidia kutengeneza spare parts. Hakuna haja ya kwenda nje kutafuta spare parts, especially za plastiki. Hata tumesaidia hata mahospitali zingine kutengeneza spare parts ku revive mashini zao. Yeah.
Wow, kwa hivyo wewe kwa tathmini yako kama kijana barubaru ambaye unatambua ubunifu na jinsi ambavyo talanta mbalimbali zinatumika, tuelezee kwamba je, ukiangalia taifa hili la Kenya moving forward, unaona tukiwa wapi labda baada ya miaka 10?
Swali nzuri sana. Nikiangalia hapo mbele, vijana wa nchi hii wako na uwezo kubwa wa kuhakikisha ya kuwa wamepeleka ubunifu kwa njia ingine mbali sana.
Kwa sasa mimi pia ni mojawapo wa board members wa Association of Countrywide Hubs. Hii ni hubs zote zenye ziko Kenya, lakini sasa tumekuja pamoja kushikana na kuweza kusaidia vijana kufanya ubunifu. Kwa hivyo kwa sasa kuna ubunifu mwingi sana. Mwisho wa mwaka uliopita tulifanya Innovation Weeks around the country, na tulikuwa na vijana wengi walipata pesa kwa ubunifu wao, na pia saizi tunazidi kuwasaidia ili waendeleze. Sasa 10 years from now wengi wetu tutakuwa tumefika mbali sana na ubunifu, na tunatarajia vitu mingi zifanyike Kenya. Wakati corona ilikuja, tuligundua ya kuwa kuna umuhimu sana vijana hapa wahakikishe wanaweza tengeneza vitu ndani kwa ndani.
Naam, Profesa, naona sasa tumeingia katika chumba ambapo kuna umahiri na umilisi wa masuala ya uchoraji na kadhalika. Ningependa utuelezee kwamba hapa mlikuja kujaje mkawa na chumba kama hiki na ni watu aina gani ambao uko nao hapa?
Well, niko na huyu mwanafunzi anaitwa Jill. Jill aliletwa na mamake kwa sababu hakujua career yake ni gani, ambaye ni mmoja wa wanafunzi tulipima kwa mashini pale, anthropobiometric machine, ikatoa she's an artist with ability to draw and by extension also do sculpture work, ambayo ndio moja baadhi ya ma talent based careers tuna deal nazo. Na kwenye talent based learning darasa letu inatakikana unatengeneza kitu inaonekana, so tukapea Jill room empty, na lengo lake ni kumake art studio. So masomo yake inaendelea akitengeneza art studio, na kwenye art studio unatafuta collections, unachora, unarembesha, baadaye ata create what I call interior designs. So huyu ni yule atakuwa hired kukutengenezea sitting room, kukurembesha sitting room yako. Anachora paintings, analetewa collections, anajua mali ya kuweka. So hapa una demonstrate. Akimaliza hayo yote, ataambiwa afanye the album launch. So atafanya rekodi ya kila kitu amefanya hapa, tengeneza website na kadhalika. Alafu hiyo album ata launch na tuta invite watu kama nyinyi na wale wa kurugenzi wa art, alafu tuta score what are known as credit points. Ikiwa Jill atakuwa na 150 credits, atapata bachelor's degree from one of the international universities ambayo wanaelewa talent based learning ni nini. Sio kama yetu ya hapa, ukishafanya haya yote unapewa mtihani ya kuandika, ukaandika, ukaanguka hiyo ya kuandika, wewe unasema umefail. Umefail na umefanya vitu inaonekana. Na wale wameandika vitu ya theory, hata kuna mahali watafanya. It doesn't make sense. Na ndio sababu huyo msichana amefanya maneno kama hayo. Pengine muulize akueleze amefanya nini.
Acha tuongee na wewe. Jina lako nani toto?
Kwa majina naitwa Jila Teno, Jila Teno Bolo. Mimi ni mwanafunzi wa hapa na mimi ni mchoraji, na mimi ndo nimefanya hii art yote kwa hii room yenye unaona. Sasa kwa ya kwanza hii nitakueleza vile hii itaendelea. Hii ya kwanza nimechora ni mtu mwenye anafanya anaenda samaki, kuvua samaki. Halafu unaona ni usiku, inaonyesha usiku na mawingu iko hapo hivyo. Nitakuonyesha vile anaendelea kuvua samaki. Haya, sasa ndio huyu ako ndani ya boti anatafuta kuvua samaki ndani ya maji huko. Sasa ilikuwa usiku sasa.
Jill, hebu nikuulize kwamba kabla hujakuja hapa ulikuwa wapi? Ulikuwa mwanafunzi wapi? Mambo kama hayo.
Mimi nilikuwa mwanafunzi wa Victoria, nimesoma darasa la pili hadi ya 8 nikamaliza, ndio nikasoma shule ya msingi ya Rai Girls High School, ndio
Hiyo ni sekondari, sio msingi.
sekondari. Nilikuja nikasoma huko nikamaliza, and ndio nikaletwa huku na mama yangu.
Kwa Hivyo kule Rai Girls ulikuwa umekosa sana mambo kama haya, hukuwa unapata fursa ya kuchora.
Tulikuwa kuna saa ya tunasoma, kulikuwa na saa ya kuchora. Sasa tulikuwa time tunapewa ilikuwa kidogo. Sasa unapata ile time unachora, saa zingine unarudishwa darasani ile uweze kujua matendo yako ni gani, ili uzidi kueleza zaidi. Yeah.
Kwa hivyo mamako ama mlezi wako alitambua kwamba wewe una talanta fulani, ndipo ukaletwa hapa. Na hebu tuelezee kidogo, tupatie historia jinsi ambavyo uliletwa. Mamako alikuwa anafanya nini? Alikuwa anajua kwamba wewe ni mchoraji ama alikuwa hajui?
Kwanza babangu ndiye alijua ati mimi najua kuchora. Sasa akasema, hey, hebu endelea sana, hebu endelea kuchora. Sasa vile kwa mdogo, sasa nikasema wacha ni jaribu kuangalia vile watu wanachora. Sasa nianze kujua. Sasa ndio ilikuwa talent yangu ya kuchora hadi saa hii ndio mpaka naendelea.
Ungependa kuambia vijana wenzako ujumbe gani ambao wana talanta ya kuchora?
Nitawaambia wasiwe moyo, waendelee tu hivyo vile wako. Bado Mungu ako na sisi, lazima tuendelee mbele.
Na kuhusiana na jinsi ambavyo uko hapa, ungependa kualika wengine waje wakusaidie kazi hapa?
Ndio naweza alika watu wengi, niko na hadi marafiki wanaweza jua, wanajua kuchora, ile ile kuwaita tu kujisaidia.
Basi sasa ndipo tuko kwenye uhondo wenyewe, uhondo ambapo profesa atatueleza kwamba mashine fulani iko hapa. Mashine hii ina nini kuhusiana na talanta? Profa, kwako.
Asante sana. Sasa tuko mahali inaitwa Talent Clinic. Kwenye Talent Clinic tuko na hii mashini hapa inaitwa Anthropobiometric Machine. Anthropo inatoka kwa jina anthropology. Biometrics ni equipment ambayo tumeweka on top of that. Na anthropobiometric machine iko na camera, special camera known as human anthropods. Na hiyo in 1 minute ukipiga picha, nikikupiga picha inakutoa bila mwili, bila mifupa, lakini itaonyesha vile signal inapitia kutoka kwa mwili hadi hapa kwa brain ya ubongo hapa ya mbele, inaitwa front lobe, ambayo imegawanyika left and right, and then thin membrane upper and lower. So four areas of thinking. For example, left upper ina represent science, chini ina represent decision making, right inaitwa volcanic brain, ile ubongo ya mwenye muziki, artist, wale wafuati sheria, na chini yake ni physical strength, manual dexterity brain. Wale wako wanaweza piga ngumi, wakimbiaji wa mpira, wale wanatumia nguvu kufanya maneno, wanakuwa lower right side of the brain. So kazi yangu ni kujua chochote kitendeka mwilini, njia fupi gani inatumika kwa mwili yako na inaenda sehemu gani ya brain. Career zote ziko kwa hizo nne, the rest are specialisms. So tukienda mwendo inakwanga left upper side brain, najua we ni mwenye sayansi, so nitafanya baadaye ile inaitwa talent validation, nipate which science una belong, na ninaandika talent report followed by a learning prescription. Na hiyo ndio maneno inafaa ifanyike kwenye masomo. Sasa hii front brain ya binadamu inakuanga developed at age 4. Before age 4 is not fully developed. Naweza kuambia binadamu ni pregnancy, wakati mama ni mzito, labor, birth itself, ili ikiwa amezaa mbele, amechelewa, iko na maana hapo, kuna vitu tunaangalia. Alafu 0 to 4 years, kama kutakuwa na ajali ya mtoto, vile mtoto amekula, zile tunaita malnutrition, nutritional values, ile mtoto ameishi. Baada ya miaka 4 hakuna kitu mpya kwa binadamu, anakuwa tu mkubwa. We are only enhancing communication paths, just growing big, nothing else. So binadamu tunaangalia wakati ya mama mzito alitumia contraceptives, alikuwa na food cravings, non-food cravings, zile wamama akiwa wazito, Napenda nyama iko na mafuta mingi, nataka yogurt, nataka kula odoa zile mawe mchanga ile. So hiyo yote iko na impact kwa fetus. Akiwa na prolonged labor ina create what inaitwa signal shift and shafts. And then ikiwa in preterm post birth tunajua ni mtoto aina gani. Na tukitazama hayo yote tunapata vitu tofauti, na hizo vitu zinatoka kama metric values. Hii mashini tuta demonstrate vile inafanya kazi, na natumia msichana hapa aingie ndani. Okay. Now stand here, put your legs in the right place, keep your arms apart. Okay, look at the cameras. Okay. Now I will start the machine. Machine ni picha tu. Utaona light ikichukua.
So, good. Haya, sawa.
I think one only has been activated here. Nakuja kwa kompyuta sasa, napata Cheryl kama hii. Sasa inaonyesha signals vile zinapita kwa mwili. Naona yeye ni right brain with the upper version. Naona ile ni blockages on the left. Kuangalia hapa tu, najua this one is part of a volcanic person. Huyu belongs to the group of artists. So ile nitafanya ni validation ya kutoa the exact talent values, which cadre or genre of art does she belong. Na hayo ndio mambo tunataka kuangalia vizuri. Wakati tulianza kitambo, tutafanyaje tukuwe na elimu ambaye iko sawasawa na wale wa America, wale wako Britain, Europe, wale wako Southeast Asia. Sababu huko ni kawaida, ni very normal. Mtoto kabla ingia darasa fulani unaulizwa, who else is this child minus those grades? Tunataka kujua strength yake ni gani, njia gani tufuate, haja gani mtu ya mpira I spend all the years kwa darasa anafanya nini huko? Kwa nini mwenye muziki ashinde kwa darasa akisoma masubjects? Hiyo ni kupoteza watu wakati na pesa ya.